Kwenye ndoa, kile cha kwenye ndoa kiko kwenye ujana, kwenye mahusiano.
Kwenye ndoa kile sasa hivi wanakipata kwenye ujana wa mahusiano, unatoa macho ujui Deo.
Ni kweli,
Kwa hiyo hakuna sababu ya watu kuoa kwa sababu kila kitu wanakipata. Ndio maana vijana hawataki kuoa.
Atafuliwa Deo. Atapikiwa Deo.
lakini sio wote.
Ai.
We.
Deo, Deo, Deo.
Mimi nakwambia nani,
Hapana, hapana. Hiyo hatuwezi kubali.
Ongea naye vizuri.
yani iko hivi, nisikilize Mariam Po basi na Shamsi.
Haya.
Ni kweli kabisa mnachozungumza, ni kweli, na ndio na huenda ndio sababu ya wao kuchelewa kuoa ama kukaa sasa muda mrefu kabisa ni.
Mm. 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 Yeah.
Sasa ukikaa muda mrefu, kumbuka unamchelewesha mwenzako huku.
Sasa Deo, kama umetuelewa, ni kweli kabisa.
Inabidi naye ajue anacheleweshwa.
Nimesha kuelewa kile ambacho kinapatikana kwenye ndoa
Tumekimaanisha.
Mm.
Kimekuja kupatikana sasa hivi kwenye mahusiano.
hata kabla.
Eh,
Tena na siku hizi hata kama huna mahusiano unaweza tu ukakipata. Kwa hiyo yani wanaume wengi wanaona hawana sababu ya kuingia kwenye ndoa, vijana wengi hawana sababu ya kuingia kwenye ndoa kwa sababu kile ambacho wanakifata kwenye ndoa wanaweza kukipata hata kama hauna ndoa.
ukakipata. Mm. Wanakipata.
Yes, mi nafikiri hiyo ili nani kuzuia hiyo hali hata nani mwana
Mm. Sisi mabinti tuwe na misimamo, tujitambue.
Yaani hapo ndo mabinti kuwa na msimamo. Kaza msichana.
unakaza kweli yani. Mbona akili zitawakaa saa vijana? Mimi nakwambia kabisa.
Vizuri.
Nasikia mbinu hizo ni kodi
Mimi nakwambia kabisa.
Hizo ni kodi, ni
kwa watoto wa kike,
Mimi
kweli Deo.
kaza.
nakwambia, yani hiyo iko hivyo.
Mm.
Unajua hamna haja kupindisha maneno.
Ni
Mm.
Wakati mwingine hii dhana kwamba unakuta kijana
kweli.
Mm.
anachelewa hata kuoa, kijana wa kiume, ni kwa sababu ya vijana wa kike kuwa wepesi sana.
Ndio.
Lazima wawe na misimamo na waishi sawa sana vile ambavyo wamefundishwa nyumbani.
Mm.
Unajua nyumbani, kwa wazazi wetu kuna maneno fulani huwa mabinti wanaambiwa.
Mm.
Si unaona vizuri?
Yeah.
Mzazi anasema mwanangu, utulie, ndio
Mm.
Yeah.
hadi muda utakapofika. Ukifika sisi wazazi wako hatutakukataza, hatutakuzuia.
Mm.
Basi kwa sababu wakati wako utafanyaje? Utakuwa umefika. Ehe. Ikiwa hivyo, mimi nakwambia tutashuhudia ndoa nyingi tu.
Na yes, na ndo kitu ambacho nilikuwa nakiwaza kwa generation ya zamani kidogo, ambapo wao ilikuwa hiyo sio desturi ya kukipata ukiwa katika umri huu wa ujana.
Taoa kimya kina Deo.
Ndio maana uliona au hiyo generation ya nyuma huko ambao tunaita wengine ni mama zetu, ni baba zetu, au huko nyuma kabisa, hivyo vitu havikuwepo.
Okay. Mm.
Sasa yani kupata hivyo vitu ni mpaka uwe kwenye ndoa.
Na ni kweli, ni kweli.
Lakini sasa hivi kupata hivyo vitu hata yani any time tu ukitaka unakipata. Ndio maana ndoa hatuwezi kuziona za vijana.
Mm. Hatari.
Tunaziona lakini chache.
Na hata tukiziona hazidumu, maana hamna maajabu.
Mabinti wa kazi tu. Mabinti wa kazi. Yaani kwa mfano, leo hii
Mm.
Eh.
unakuwa kwenye mahusiano, si ndio?
Okay.
Mm.
Yaani unafanya kazi zote kama vile ndio umeshaolewa.
Unafua, unapika, unamaliza ujuzi.
Unafua ni
Haya.
Na kupasi unapanga kabatini.
Haifai.
Unampangia hadi nguo za kazini, hakuoi.
Haifai. Haifai. Yaani nafikiri hapo unakuwa
Atamuoa, anapima kwa wife
Hakuoi.
yaani
material.
Hakuoi.
hapo unakuwa mwanamke, binti, unajishusha thamani.
Eh.
Speechless.
Binti unakuwa unajishusha thamani.
Eh.
Ni kweli, ni kweli.
Mimi sikufiche.
Ni kweli.
Mm.
Yaani na sisi wanaume asilimia kubwa tunapenda kusikia ni wanawake mabinti wanakuwa na misimamo.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Sasa wewe ni wewe mwana binti kweli unaenda kufua huko kwenye mahusiano, unaenda kufua. Unafikiria ni kivipi?
Kweli, kweli.
Yani ni mtu wako, ni mume wako amekuoa?
Afa anafanya ratiba kila
Na
Anafanya ratiba.
weekend.
ratiba yetu weekend
Umeona?
Ila
hii naenda kufulia
Alafu
wanaume jamani, nyinyi ni wasnitch hapana.
mwenzangu.
Hivi si ndio mnataka kufuliwa?
kwa mfano mkigombana, niliona kuna dada mmoja bana huko mahali naishi,
Sio ratiba sasa unaweka.
Aya mkuu.
yeye hajaolewa na huyo mtu, lakini amekuwa akijenga kabisa ratiba kila Jumamosi
Ni
Anaenda.
kuja atafua, atadeki chini ya uvungu, atasafisha uwanja, atafanyaje, yani anafanya kila kitu.
lazima.
Yo.
Alafu ikitokea wamepishana sasa na huyo mwanaume, si ana namba za ndugu zake, anawapigia ndugu, yani huyu ndugu yenu hapo hajachumbiwa, hajaenda kutambulishwa, analia vibaya mno.
Tunaona. Kwani nini hiyo? Nini hiyo?
Mm.
Ndio hiyo sasa namuona huyu.
Kumbe wasichana wamefikia hatua kali hivyo.
Wakati mwingine mabinti tukaze, dada zetu tukaze,
Mm.
Ni kweli, ni kweli Deo, tukaze.
kazeni. Kwa sababu upo kwenye mahusiano, si ndio?
Mm.
Alafu wewe Unasema nisipofanya hiki hata niacha. Wewe acha mambo yako wewe.
Hata niona kama ni wife material.
Hebu kuwa na msimamo.
Wapika tu.
Akiamua kukutafutia sababu.
Simama imara. Yes, simama imara. Sawa, sio upo kwenye mahusiano nakwambia njoo nifulie bwana. Anaenda kazini, funguo utakuta mahali fulani. Si ndio? Ufue, upike, alafu unaweza yes.
Uoshe na vyombo, udeki, fanya usafi kila mahali.
Alafu uende nyumbani.
Hello, wife material kabisa huyo.
Hiyo haifai bwana.
Acha kufua kwenye mageto ya watu.
Haifai bwana.
Kaza msichana ili tuifikie ndoa.
Haifai.
Ndoa ni ngumu
Haifai.
Patakuja paibiwe hapo ndani, uitiwe
jamani.
Yaani haifai,
mwizi.
Amna, yani licha ya kufanya hivyo vyote bado kuna mwanaume ataona kama unajirahisisha sana.
haifai. Kabisa.
Yaani katika yote utakayoyafanya, umedeki, umeosha vyombo, umepika.
Ndio.
Sawa, kuna watu sasa hivi ndio wako kwenye mageto ya watu. Aya ni sawa, lakini tunazungumza na vijana.
Unaambiwa walioko sasa hivi.
Haina shida, acha.
Ni sawa, lakini sisi tunazungumza na vijana.
Kuna watu sasa hivi tunavyoongea hapa, ameamkia hapa, anaangalia
Wapo na deki.
Sasa hivi ndo anaanza kudeki.
nabadilisha pazia lipi, naweka shuka lipi, ni sawa, hamna shida.
Hello.
Ni sawa, lakini sisi tunaongea kwa sababu tunaona sisi wenyewe ni vijana na tunajua hayo mambo. Lakini kwa generation hii ikilinganisha na iliyopita, kuna mapungufu ambayo yanasababisha vitu vingi vinatokea kwa sasa.
Okay. Yeah.
Ikiwemo hayo ya sisi wasichana kujirahisisha sana kwenye mambo
Okay.
Kwa kila kitu
kama haya. Kwenye kila kitu.
Kwa kila kitu.
Yaani unakuta tumeshafanya kazi zote kabisa. Yaani wewe hujaingia kwenye ndoa lakini anajua wewe kabisa.
imebaki tu kwamba ile kukiri, kifo kitatutenganisha.
Wengine mpaka unakaa miezi mitatu kwa watu na hata familia haijui, akifa, akidondoka,
Haijui.
Hata familia haijui yani.
akiumwa.
Inakuwa shida kweli.
Yaani familia haijui kama huko na mtu yani. Na unakaa kabisa nimetulia.
Ngojeni. Tia neno Ima.
Maana ametulia.
Ima umekuwa kimya sana, wewe unafuliwaga?
Mimi sijasema.
Au Ima unafanyiwa kila kitu? Maana unajua Ima anafanya tu hivi.
Mimi na Deo tumejitoa hiyo section kabisa.
Hiyo kesi hiyo walifanya hivi.
Na niliu naye.
Sasa ni joto atanitafuta.
Na mwanasheria.